Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya wakati kama huu, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinazungumza na vijana. Mimi naitwa Jagi Boy, niite Twalib Nasoro. Kama ilivyo kawaida, nimekwambia leo ni mwendelezo wa kipindi kile ambacho tulimaliza wiki iliyopita, tulikuwa na mjomba Mrisho Mpoto, na leo tuko naye tena. Leo tunazungumza kwenye suala zima la shughuli zake za kilimo na jinsi gani ameamua kuwekeza kwenye kilimo. Wiki iliyopita tulizungumza sana masuala ya mziki, sanaa na vitu vingi sana. Kuna kitu aliaga katuachia kwamba anasema utajiri na mafanikio yapo kwenye ardhi. Leo tutakuwa tena na mjomba Mrisho Mpoto, tutaendelea kupiga naye story kuhusiana na mafanikio mengi sana ambayo ameyapata kwenye kilimo. Mjomba,
Mjomba, umenikuta nikiwa shamba sasa, wewe tena umeniita huku tena tunaongea, lakini kwa sababu tunataka kusaidia vijana, sawa au sio?
basi haina shida. Tunafanya kama ilivyokuwa kwa wiki iliyopita. Tunazungumza na vijana.
Sasa unaonaje hii baraza tuwape heshima tukae au tuendelee kusimama?
Tukikaa itakuwa vizuri?
Tuwape heshima yao, si ndio?
Basi sawa, haina shida.
Haya. Ehe.
Naam. Mjomba bwana, mimi nimekutafuta tena leo.
Ndio.
Tunazungumzia masuala sasa ya utafutaji. Maana wiki iliyopita tulizungumza sana kuhusiana na masuala ya mziki, panda tulivyotoka kuja kuanzisha kampuni yako na vitu vingi kadha wa kadha. Mjomba, wiki iliyopita uliniambia utajiri na mafanikio yapo kwenye ardhi.
Ardhi.
Huku ndiko uliko wewe kwenye masuala mengi mengi sana.
Ndio.
Labda tukianza sasa kwa ufahamu wangu mimi, unapokuwa msanii au mtu wa sanaa, na imani uwekezaji wako pia unaweza ukaendana na yale unayoyaishi, kwa maana kwamba masuala ya sanaa. Lakini mjomba, hapo kwenye ardhi.
Mjomba, kama utakumbuka katika historia nilikuwa tulizungumzia kuhusiana na kutafuta taarifa ili uweze kuwa na maarifa.
Ndio nakumbuka.
Unakumbuka? Lakini ukiangalia historia ya dunia, watu wote waliofanikiwa walifanikiwa kutokana na kilimo. Aidha kilimo cha kisasa, aidha kilimo cha kusuasua, lakini kilimo kinatamkwa duniani kama sehemu ya mafanikio. Na kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Ukipanda punje moja ya indi unaweza ukavuna punje 1000 za mahindi. Hiyo maana yake nini? Ni kwamba kidogo matokeo makubwa, kidogo chenye tija.
Ndio.
Lakini tuangalie historia ya nchi yetu mjomba. Toka tunapata uhuru tunaambiwa kilimo, kilimo ni ajira, sijui kilimo uti wa mgongo, kilimo kwanza, kilimo sijui nini. Kilimo ndo msingi, na 75% ya uchumi wa pato la nchi unatokana kwenye ardhi, kwenye kilimo. Unajua dunia nzima, swali ambalo unajiuliza ni kwa nini sasa dunia inaongelea kuhusu kilimo?
Ndio.
Alafu maswali mengine unajiuliza kwamba kwa nini mifumo imekuja kutuambia kwamba kilimo kwa nchi yetu sasa, ni nani alitengeneza dhana ya kwamba we mtoto wewe ukifeli wewe, shule ikikushinda wewe, yani utaishia kulima wewe, utakuwa mkulima wewe.
Utakuwa mkulima.
Kwa hiyo unaitafuta ile dhana. Dhana yoyote wanasema dhahabu ili ing'ae lazima ipitie kwenye moto, inachimbwa kwa shida.
Ndio.
Kwa hiyo jambo lolote ambalo linaongelewa kwa shida kama tatizo, jua hilo jambo ukiliwekeza nguvu lina mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kilimo kwangu nikakichukua kama kitu kikubwa, nikakiangalia, nikaziangalia mbegu, nikaangalia uzalishaji, nikaangalia matokeo, lakini pia nikaangalia mahitaji ya siku. Kuvaa, mimi naweza kuvaa ni hanasa.
Kuvaa?
Kuvaa ni hanasa. Kuvaa unaweza usivae ukabaki ndani, lakini kula lazima, hata ukibaki ndani lazima ule. Kwa hiyo nikasema kumbe hii demand yake ni kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwamba unaweza usivae lakini ukabaki ndani. Ila huwezi kukaa na njaa hata ukiwa ndani.
ndani huwezi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nikagundua kwamba kilimo ni kitu muhimu. Kwa hiyo mtu anahitaji kula. Alafu nikaangalia idadi ya wananchi, sisi tuko milioni 58. Hakuna kati ya milioni 58 hakuna asiyetaka kula. Asiyesema sisi milioni 10 hawali, labda milioni 5, lakini unaweza kusema milioni 10 hawavai,
Sawa sawa.
lakini milioni 50 wanavaa, au milioni 10 ndio wanavaa, 50 hawavai.
Lakini milioni 10 hawali, hakuna hiyo.
Hakuna watu. Kwa hiyo demand ya kula asubuhi, mchana, jioni ni kubwa, lakini chakula kipo.
Hapo sasa.
Kwa hiyo kumbe ukiwekeza kwenye chakula utapata fedha.
Ndio.
Ukiwekeza kwenye chakula utatoa huduma. Ukiwekeza kwenye chakula utapata thawabu, maanake utakuwa umelisha dunia. Boy, kama kweli tumeamua kuwasaidia vijana, tuambie ukweli.
Ndio.
Ulishawahi kuona somo la hela duniani?
Hapana.
Shule tushai kufundishwa kuhusu hela?
Hapa hatujawahi.
Hatujawahi. Primary ufundishwe kuhusu hela, secondary ufundishwe kuhusu hela, chuo ufundishwe kuhusu hela. Kwa nini ufundishwe kuhusu hela? Lakini hela ndio hitaji la kwanza.
Na ufundisho
Lakini tunapomaliza shule sasa tunaambiwa katafute hela. Unaendaje kutafuta kitu ambacho hujakisomea, hujafundishwa?
hapo.
Kuna kitu kimefichwa pale. Kumbe tunachohitaji sio hela, tunahitaji kitu ili hela ikanue kitu.
Ni nini ambacho?
Jack Boy, wewe unaweza ukahitaji nguo au hitaji hela.
Aha.
Ukipata hela unaenda kununua nguo, kwa hitaji yako alikuwa hela, ilikuwa nguo. Mtu angekupa hela, angekupa nguo, hela usingepokea.
Kweli
Kwa hiyo kumbe hitaji lako wewe ni chakula, kwa sababu tumbo limesikia njaa.
njaa.
Kwa hiyo utatumia hela ili upate chakula, lakini ukikuwa na chakula hela usingehitaji. Unanipata hiyo? Kwa hiyo nakupa hii picha pana ya kuonyesha umuhimu wa kuwekeza kwenye kilimo.
Na kufuata. Sawa.
That's why mimi nikaamua kufanya kilimo. Jack Boy, tuambie Watanzania leo, twende tukaiambie dunia leo, tunapolalamika kuhusu ajira, tunalalamika ajira katika mfumo wa kiserikali wanaofanya tafiti, mshahara wa shilingi ngapi?
Ndio.
Mshahara wa kima cha chini cha serikali, I don't know, maybe tuseme 1.5 au tuseme 500,000 au tufanye 1 million.
Ndio.
Jack Boy, nimefurahi kwamba leo umepata thawabu kwa Mungu. Leo Jagina inapata thawabu kama kipindi kinakwenda kupata thawabu kwa Mungu kwa sababu kimekwenda kutoa huduma. Leo mnachofanya ni huduma.
Amina.
Kwa sababu mimi nichukua hii simu naenda kwenye upande tu wa calculator. Mimi ni mkulima, mimi nalima papai, mimi nalima nyanya, mimi nalima mboga mboga na matunda.
Ndio.
Ndio kitu ninacholima.
Sawa.
Lakini nataka tuende tukawaonyeshe watu 500,000 ambayo au 1 million ambayo ataitumia akiwa kazini. Ataamka saa 12 asubuhi, ataripoti kwa Rais Magufuli saa 2 kamili, ataripoti kwa Rais Magufuli saa 11 jioni, atadrive nyumbani. Na lolote linaweza likatokea njiani.
Sawa.
Unaweza kukutana na vile vimemo vile vikaratasi vifupi vile. Unavijua vile?
Vipi hivyo?
Vile unakuja na gari ya serikali unarudi na daladala. Unavijua vile bado unaweza ukavitegemea.
Navijua vile.
Sasa lakini unapokuwa shambani, tuangalie mche wa papai.
Sawa.
Nataka niueleze kidogo papai, sijakwambia nyanya, sijakwambia vitu vingine.
Ndio.
Papai mche mmoja gharama yake kuhudumia mpaka unakuwa, mpaka unaanza kuuvuna ni shilingi 5,000. Kwa maana ya kwamba utaununua mche kwa shilingi 2,500, utahudumia kwa shilingi labda 500, 1,000 na kila kitu 5,000. Mche mmoja wa papai una survive kwa miaka miwili.
Sawa.
Mche mmoja wa papai mpaka papai la kwanza linaanza kuiva, at least itakuwa na papai 70 mpaka 50. Mche huu mmoja.
Mmoja.
Wakati hili linaiva leo, hii itaiva kesho, hii itaiva kesho kutwa, hii itaiva mtondogoo.
Ndio.
Na kutoa tu mfano.
Ya.
Una miche yako 1,000 katika kaikai kako kadogo, miguu 70, tukipiga miguu 70 maana yake hiyo ni eka moja, inaingia miche 96 mpaka 1,000.
Ndio.
Unanifahamu?
Sawa.
Umeipanda, umeweza kuivumilia kwa miezi 6. Sasa unakwenda kuchuma. Tuchume mti mmoja, papai moja. Na tuangalie soko la leo. Hii miki tunawaambiaga kila ndapopata nafasi, tuliangalie soko la leo. Soko la leo papai utaliuza shilingi ngapi?
Ndio.
Tukubaliane mimi na wewe Jack Boy, tukubaliane shilingi ngapi tufanye papai?
2,000.
Bado ni bei kubwa sana.
1,000.
Bado bei kubwa sana.
500.
Tufanye shilingi 500, si ndio?
Sawa.
Huko unaweza kuuza shilingi 500,000. Sasa ukiwa na miche 1,000 ambayo umehudumia kwa miezi 6, ina maana kwa siku ya Jumatano ambayo unachuma, utachuma mapapai mangapi?
Kutokana na kila mche na miche mingapi?
Papai moja kila mche. 1,000.
Papai 1,000 hapo.
Mapapai 1,000 umeyachuma juma ngapi au Jumatatu?
Ndio. Jumatatu ya.
Si ndio Jumatatu leo unachuma papai kwa 1,000. Kwa hiyo tunakwenda kwa bei yako Jack Boy, si ndio?
Ya shilingi
Ya shilingi 500, si ndio?
500. Ya
Kwa hiyo utafanya 500 mara 1,000.
1,000.
Unapata shilingi ngapi?
500,000 itakuwa hapo.
500,000.
500,000 mara 1,000 ya.
Sawa. 500,000 hii umeipata kwenye wiki ya kwanza. Bado Ijumaa unaweza kuchuma tena papai lingine. Si lazima litaiva.
Ndio.
Na papai kwa wiki unachuma mawili. Kwa hiyo utafanya 500,000 mara 4. Utapata shilingi ngapi mzee baba?
500,000 mara 4 maana yake ni milioni 2.
Milioni 2. Milioni 2 unapata kwa mwezi.
Mmoja.
Kumbuka kwa mwezi mmoja. Kwa mti wako, miche yako 1,000.
1,000 ya.
Ambayo utafanya hivyo kwa muda wa miaka miwili, utabadilisha ule mche utaweka mwingine.
Sawa sawa.
Kuna hela zaidi ya hiyo?
Hiyo inazidi mshahara wa serikali, haizidi mshahara wa serikali.
Inazidi tena mara nyingi.
Kwa hiyo sasa hiyo nimekutolea kwenye upande wa papai. Ukiuza hata shilingi 200 bado utaweza kuzidi mshahara.
Sawa sawa.
Ndio maana tunaposema kwamba vijana wanapolalamika hakuna ajira ni kwa sababu hajatokea mtu sahihi ya kumwambia nenda shambani.
Sawa sawa.
Kazi yako wewe ni kutenga kaeneo ambao ardhi tunayo, kutenga muda wako ukahudumia, ukamaliza, ukaanza kupata hiyo hela.
Sawa sawa.
Hata ukiuza shilingi 100 bado utapata faida.
Bado faida ni kubwa.
Sasa hiyo, kwa hiyo mimi nimeingia kwenye kilimo baada ya kuona hizo fursa sana. Wanasemaje? Ukikunjua mkono maana yake unajiandaa kupokea.
Sawa sawa.
Ukikunja mkono maana yake hautopokea wala hautatoa. Kwa hiyo maana yake nini? Tunasema ukipata maarifa na taarifa toa.
Sawa sawa.
Ukitoa utapokea, ukipokea utapewa.
Yeah.
Kwa hiyo hiki chakula cha ubongo tunachotakiwa kuwapa vijana, tuhakikishe tunawapa vijana wanaelewa na kuwaambia wanaolalamika ajira hakuna wanakosea.
Sawa sawa.
Ajira ziko kwenye mashamba.
Hapo tu.
Hapo tu.
Mafanikio uliyaona yako huku, si ndio?
Yes.
Kwa nini ukaona tu kwenye kilimo, though kuna sehemu zingine zenye mafanikio, ukaona tu mimi ngoja niwekeze kwenye kilimo? Na sasa kwa faida ya mtazamaji wa Jagina, unalima mazao aina gani?
Mimi nalima papai, mimi nalima embe, mimi nalima nyanya, mimi nalima machungwa. Okay, mimi nalima mboga mboga na matunda. Mimi ni horticulture. Mimi nafanya horticulture.
Sasa.
Kilimo cha mboga mboga na matunda ndio sehemu kubwa ambayo mimi nafanya.
Yeah.
Nimeona naiweza kwa sababu kwanza napenda. Kwanza mimi that is my passion.
Ndio.
Lakini pia nimeona kuna ni kilimo cha muda mfupi kwamba haya mazao kwa mfano tikiti ni siku 75, nyanya ni miezi 3. Kwa hiyo within a short time you can get money.
Sasa.
Yes.
Okay, na shughuli za kilimo unazifanyia wapi sana sana?
Mimi shamba langu liko Mkuranga. Ni Mkuranga ya naeka pale kama 35.
Mkuranga. Eka 35.
Ndio.
Hizo zote umejaza mazao pale ndani.
Kwa hiyo hela yote hapana, nalima kidogo kwa sababu pia nalima kwa kutokana na kipato changu ninachopata kwenye sanaa ambacho ni sio kikubwa. Kwa hiyo kidogo hicho nakwenda na kidogo kidogo. Kwa hiyo eneo kubwa, lakini in future naamini naweza nikaja kuwa mkulima mkubwa.
Yeah.
Kwa sababu kama kupitia Jagina leo watu wananiona, watu wanaweza wakasema bwana tunataka tumsupport Mpoto, ameongea vizuri. Kwa hiyo nikipata kamtaji kadogo hapa lazima nikajipigia na promo kidogo tafadhali. Kama unavutiwa tafadhali mjomba mumpushi, mumsogeze kidogo, maanake kama kakogea madini ya kutosha. Vitu kama hivi vinaruhusiwa, unajipigia ka promo kidogo.
Sawa sawa. Ya vinaruhusiwa. Promo kidogo watu waone kwa sababu nia tunataka tujenge tukuze uchumi.
Yeah. Kabisa, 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 kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Na sasa kwa jinsi ambavyo unasema kilimo chako unavyokifanya, najua kuna changamoto ambazo unakutana nazo sana kwenye kilimo.
Yes.
Kila mkulima ana changamoto zake.
Yes.
Ukiachana na zile za jumla kwamba kuna sijui tatizo la mbegu kupatikana, tatizo la nini na vitu gani. Changamoto ambazo anakutana nazo mjomba ni zipi na huwa anazitoka vipi?
Changamoto ambazo nakubaliana nao ni kwamba kulima huwezi kulima peke yako.
Ni kweli?
Vijana wengi hawana subira. Kwa hiyo unawachukua vijana ambao wanasema wana utayari, mkae pamoja mzungumze, katikati ya kazi wanakimbia, wanatoroka, wanasema na hatuwezi, time mbona hatuoni matokeo. Watu wengi wanapenda matokeo ya muda mfupi. Kwa hiyo changamoto kubwa nakutana nayo ni changamoto ya vijana wa kusaidia nao kwenye shamba.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pengine sasa mjomba ana shughuli mbili. Mjomba bado mkulima, mjomba bado anafanya sanaa. Naona kama unachanganya hapa. Hakuna muda inakuwia vigumu kwamba uko shambani lakini unahitajika ukafanye sehemu fulani issue ya sanaa. Na shambani sometimes kuna inahitajika kwamba leo lazima niwe shambani, iwe isiwe.
Hapana. Shamba ni rafiki.
Yeah.
Shamba ukiliambia mimi na wewe tuko pamoja, lakini na majukumu mengine linakuruhusu. Kwa sababu kwenye shamba kuna kupanda, kuna kupiga dawa, kuna kupalilia, kuvuna na kuuza.
Ndio.
Hizo zote ni vipindi. Kwa hiyo unaweza ukaahirisha kipindi kimoja kwa siku moja kama kuna kazi. Lakini pia ndo maana ya kwamba huwezi kufanya peke yako. Lazima ufanye na wenzako. Kwa hiyo wakati wewe haupo unaenda kufanya majukumu ya sanaa, wale ambao wana muda watafanya majukumu ya shambani.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni muda ambao unapatikana saizi ni shambani, saizi sanaa, saizi wapi, sawa.
Yes, yes, yes. Ndio maana nimekuja na kijiti kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kupanda.
Yeah.
Kwa hiyo kijiti ni kwa ajili ya kutoboa, kuweka mbegu. Lakini kwa sababu umeniambia tunaenda kusaidia umma, ndio maana nikakimbia nikajisahau mpaka nikaja na kijiti changu.
Sawa sawa. Ni vizuri, hii inaonyesha na ndio uhalisia.
Umeona, kwa sababu nilikuwa shamba. Kwa hiyo unaona nimepata muda kuja kuongea na vijana leo kupitia Jagina.
Sawa sawa, nimependa sana mjomba. Mtazamaji wa ITV Super Brand, bado tuko na mjomba Mrisho Mpoto. Tuna enjoy vitu vingi sana bana. Tunajifunza mambo mengi kwenye masuala mazima ya kilimo, masuala ya sanaa na mambo mengi kadha wa kadha. So majagina wengine mnatazama saizi kuona jagina mwenzenu, mjomba Mrisho Mpoto vile ambavyo anaweza kupita na kuweza kusurvive ama kuweza kupigania kipato chake ama kupigania maisha yake aweze kupata chochote na maisha yaweze kwenda.
Mjomba, tunafahamu mazao unayolima ni kwa ajili ya kibiashara, sio?
Ndio.
Kwa kiasi gani umekuwa ukifanya biashara ya hayo mazao na pengine wateja wako wakubwa hasa ni kina nani?
Mimi watu wanasemaga sijui changamoto masoko, sijui nini, lakini chakula watu wanahitaji.
Ndio?
Yaani soko tu la hapo tunapoishi nyumbani kwetu pale tu, au soko la Dar es Salaam tu huwezi kumaliza.
Ndio.
Ni cha msingi ni watu kutengeneza network. Kwamba lazima uwe na network ya wateja, lazima ujue mimi wateja wangu ni hawa wachuuzi wa barabarani wa mitaani wanauza mapapai humu posta barabarani huko. Wale mimi ndio nawapa, wakiuza wakipata hela wananigia na mimi. Lakini mimi pia nimetengeneza mtandao. Ina maana nimetafuta wataalamu kutoka SUA kwamba nimetengeneza kama bunch, kama sehemu ya kampuni nimekusanya wataalamu. Kwa hiyo wataalamu, kwa sababu kuna watu wengi wanapenda kulima lakini hawana muda.
Sawa.
You get my point?
Ndio.
Kuna watu wana mtaji lakini hawana utaalamu.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi kama sisi pia mimi nimetengeneza mfumo ambao mtu akitaka kwamba bwana mimi nataka kulima lakini sina muda au sina utaalamu, sisi tunaweza kumsimamia shamba lake mwanzo mpaka mwisho, yeye akawa anakuja kutembea, lakini wataalamu wetu ndio wanaweza kusimamia kuanzia mwanzo, uangalizi, mbolea, madawa, changamoto zote mpaka tunafika mwisho kwa makubaliano fulani.
Hii inakuweje kuweje? Yaani kwa maana kwamba yeye anakuja tu anakupa taarifa baba, bwana mjomba, mimi nahitaji kulima.
Nia, lazima uwe na nia kweli ya kulima.
Nawe anajua anataka kulima zao gani au
Tunaweza tukamshauri. Ndio maana kuna wataalamu, ndio maana mimi nimeajiri wataalamu.
okay.
Kwa hiyo inawezekana leo mtu Jagina kupitia Jagina wa leo hapa amepata interest ya kutaka kulima, lakini amepanic tu, hajui anaanzia wapi.
Sawa sawa. Ndio? Sawa sawa.
Kwa hiyo anakuja, sisi tunamtuliza, tunampa fursa mbalimbali za mazao mbalimbali, tunamuonyesha kama ana kamtaji kake kadogo, sisi tutamsaidia kumguide mpaka anapofikia kwenye mafanikio.
Okay.
Akisimama anaendelea.
Sawa sawa.
Yes.
Hiyo ndo kampuni ya mjomba inavyofanya.
Kabisa tunafanya hivyo. Nimekwambia mjomba pia anajiendesha kibiashara.
Sawa, yeah.
Kumbuka.
Kwa hiyo mbali na kumsaidia hivyo mkulima, kingine ambacho anaweza kanufaika nacho mkulima akija kwenye kampuni yako ni nini?
Mawazo, utaalamu, si utaalamu hatuuzi, mawazo ni free, kumshauri jambo lolote ni free, kumwelekeza mambo kadha wa kadha, kupata experience, kuja shambani kwangu kujifunza bure kabisa.
Sasa kuna mashamba labda ya kukodisha ambayo kampuni inayo, labda bwana mashamba sehemu fulani.
Yes, anakuja. Bado hatujakuwa kwenye hiyo level.
Yeah.
Lakini tukifika kwenye hiyo level we can do that.
Sawa sawa. Anyways, kwa maana hiyo sasa hiyo ni kampuni ambayo inadili na ukulima na sanaa ama ukulima peke yake?
Hiyo ni department nyingine ya sanaa, ya kilimo ni department, ni kitu ambacho kinajitegemea kwenye kampuni mama.
Lakini kwenye kampuni moja. Kwa hiyo mjomba, kwenye swala la kilimo, katika haya mazao yote unayolima, zao gani ambalo unaliona ili lina tija na hata vijana wangewekeza hapa tusingekuwa tunalalamika ile swala zima la ajira?
Mimi ningewashauri kwa kuanza waanze na mazao ya horticulture, mazao ya mboga mboga na matunda ya muda mfupi, kwa sababu demand yake ni kubwa na mtaji wake ni mdogo. Mtaji wake wakati mwingine unakuwa ni utayari wako tu. Yeah, ningeweza tunda, nyanya, tikiti, bamia, mchicha, papai, hizo za muda mfupi zina matokeo makubwa, lakini pia mtaji wake sio mkubwa sana, unahitaji fedha, unahitaji utayari wako, kwa sababu na mimi naweza nikajitolea kwa watu kama 100 wa kwanza kupitia Jagina, nikaweza kuwapa miche labda 100 100 ya kuanzia kama mtaji.
Kwa hiyo tukianza na hizi mboga mboga na matunda hapa. Yeah.
Wakifanikiwa nao watasaidia wengine, na wakisaidia wengine tumesaidia dunia.
Sawa. Katika hii shughuli ambayo unaifanya mjomba ya kilimo sana sana, changamoto kubwa ambazo unakutana nazo hizi sasa, kwamba hapa sasa mimi mjomba, yani hizi changamoto zisipokuwepo hizi, mimi naweza nikawa mkulima mkubwa sana hapo baadaye.
Ni mitaji.
Ndio?
Ni mtaji kwa mtu kama mimi sasa hivi, kwa sababu kilimo cha wastani naweza vile, lakini nataka mimi ndoto yangu ni kulisha dunia, niwe naweza kulisha nje ya Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mitaji na ukomavu. Kwa hiyo kama kuna taasisi zinaweza kuput trust on me, na wakaribisha tuweze kufanya kwenye large scale ili tuweze kusaidia dunia. Kwa hiyo kikubwa kwa level yangu sasa, maana mimi ni mkulima, kwa level ndogo ndogo hii ya kujikimu, kufanya movement za hapa na pale, I can do it, I can manage it.
Yeah. Sasa. Sasa.
Lakini unapozungumzia capital ya kutaka kufanya vitu vikubwa, utayari, knowledge, experience, kwa muda mrefu nimeanza kulima nazo. Kwa hiyo hapa najipigia debe kidogo, kwa maana ya kwamba taasisi na mashirika ambayo yako tayari kwa ajili ya kuwekeza waje wakague shamba waone kama wanaweza kumsupport Mpoto ili akasaidia dunia.
Sasa.
Hiyo ndio ni changamoto, kwa sababu siwezi kuwa na changamoto, kwa sababu kilimo hakinaga changamoto hizo wanazoongelea watu.
Sawa.
Hapana, kilimo kinahitaji tu utayari wako.
Sawa. Mafanikio ambayo umeyapata tokea umeanza kwenye shughuli ya kilimo mpaka hivi sasa.
Ni kujitambua.
Ni yapi? Kujitambua.
Basi, hayo ni mafanikio makubwa sana kwangu.
Sawa sawa.
Mimi najitambua sana. Hata navyoongea na wewe hapa naongea nikiwa nime take 5 na najitambua na najua naongea na masi ya watu duniani na hususan kundi la vijana ambao wanahitaji kupata inspiration za kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo kujitambua mimi kwangu ni sehemu kubwa ya mafanikio.
Sawa sawa.
Yeah.
Kujitambua. Hii unamaanisha nini? Labda kwa yule ambaye anatazama hajaelewa kujitambua nayo maanisha mjomba hapa anamaanisha kujitambua ipi?
Kujijua mimi ni nani na nani sio mimi.
Sawa sawa. Mimi ni nani na nani sio?
Sio mimi.
Ah, mjomba umeniambia kujitambua. Mimi ni nani na mimi sio nani.
Yes. Yes.
Bado kama umenipiga fumbo tena hapo, utamu unazidi kuwa utamu ndani ya utamu. Inamaanisha nini tena hii?
Maana yake sana najijua mimi ni nani. Kwa hiyo any kind of mistake nitakayoifanya nitaifanya kwa sababu nilikuwa naijua. Unajua kuna mistake ambayo unafanya afu hujui kwa nini umefanya.
Ah. Sawa.
Lakini ukijitambua, any mistake utakayoifanya utakuwa unajua umeifanya kwa sababu gani na unawezaje kuitatua. Ndio maana nikasema kitendo cha kujitambua unaweza kupokea changamoto na ukaweza kutafutia ufumbuzi wake.
Sawa.
Kitendo cha kuweza kutafuta changamoto haziwezi kuisha.
Sawa sawa.
Yaani huwezi kufanya kitu chochote ambacho kitakuwa hakina changamoto. Kuna changamoto zingine mpaka unakwenda almost unakwenda kukata tamaa. Lakini kitendo cha kwamba unajitambua huwezi kukata tamaa. Utaendelea kwa sababu wanasema nzuri ya kawaida mbaya, mbaya ya kawaida nzuri. Kwamba jambo lolote linapoanza kwa ugumu, baada ya muda itakuja kuwa la kawaida. Ukilipa muda tena litakuja kuwa zuri. Jambo lolote linaanza vizuri sana, yani umeanza tu safi, mambo safi, kila kitu kipo, baadaye itakuja kuwa la kawaida, mwisho wa siku utaishia vibaya. Kwa hiyo la kawaida baya zuri, zuri la kawaida baya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Na pengine tukija sasa kwenye swala zima la shughuli zako za sanaa, lazima pia kuna changamoto kule. Ni zipi hapo kwenye sanaa sasa tuzungumzie? Maana tumezungumzia kwenye kilimo changamoto nini?
Changamoto za kwenye sanaa ni kwamba you are not sure kwamba hii kazi ninayoifanya itaenda kufanya vizuri sokoni.
Ndio.
Kwa mfano aina yetu ya uandishi. Uandishi wetu mimi, uandishi kama wa kwangu ni wa mashairi, ni mengi. So nyimbo unajua unaweza katika mistari mitatu. Na kupenda kama papai lililooza kwenye mti basi. Yaani umeimba hapo ukiona melody nzuri nyimbo imeiti.
Sasa.
Sijui nini, shusha suruali kwenye makalio, sijui cheza kidogo, watu hivyo umeiti. Lakini mtu kama mimi ambaye najipambanua kama mtu fulani kwenye jamii, lazima nitengeneze kitu ambacho mtu atapata burudani, lakini pia atapata message.
Mjomba, matarajio ya mjomba baadaye ni yapi?
Naam. Mimi matarajio yangu mimi ni kuona kwamba tume sort out issue ya vijana. Vijana wote wanajitambua, vijana wote wamekwenda kwenye sehemu sahihi, hakuna changamoto ya ajira na kuona, yani mimi natamani dunia iwe peace, yani kila mtu enjoy life. Natamani kila mtu kuona anafurahi, lakini naumia kuona kwamba wengine wanalia, wengine wanafurahi, wengine wanasema wana hela mpaka hawajui pa kuzipeleka. Kuna wengine wanasema huyu ndio bilionea, ndio trillionaire mkubwa, lakini kuna wengine wana njaa. Kuona zile gap na makundi, mimi kwangu I don't, kwa sababu tumekuja duniani kwa muda mfupi kwa ajili ya kufurahi. Nataka kila mtu afurahi. Hayo mimi ndo yani hiyo ndo bigger dream. Ndo maana mimi sizungumzii magorofa, sizungumzii ma Rolls Royce, magari makubwa. No, no, no. Mimi nazungumzia happiness, furaha yangu na furaha jirani yangu, anakula, tunakula, tuna have fun, tuna enjoy, tunakufa, tunazikana basi.
Sawa.
Yeah.
Wito wako kwa vijana wanaotazama hivi sasa Jagina?
Wakati wa kuanza ni sasa, haujachelewa. Mafanikio, utayari au na umri. Wewe ambaye unajiona sijui umri umeenda umechelewa, no, you are not late. Mungu ndo ana mpango mzima wa kila mwanadamu. Anza leo, anza sasa hivi, utapata mafanikio.
Sanaa inabadilika mjomba?
Sanaa inabadilika. Yes, kuna wakati inaweza ikakuacha.
Sawa sawa. Haya mjomba. Mtazamaji wa ITV Super Brand, mimi nilikuwa na mjomba Mrisho Mpoto, tumemkamilisha hivyo na tumejifunza mengi sana kupitia Jagina. Mimi kiujumla wangu mimi nimefurahi na nimejifunza mengi sana. Nichukue muda huu kukushukuru wewe ambaye ulikuwa umetazama na nikushukuru pia kwa kuweza kuiangalia Jagina ya Super Brand ITV. Naitwa Twalib Nasoro, mpaka wiki ijayo kwenye Jagina Super Brand ITV. Nikutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea, lakini muda huu nimwache mjomba tuage na kitu chochote kile ambacho tumemzoea mjomba.
Muda sina, mimi nawahi shamba. Nimekuja kwa heshima yenu tu. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.